Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la saba la mwaka C wa kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Montano na wenzake wafia dini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa Yakobo sura ya 5 aya ya kwanza hadi aya ya 6. Wazo letu kula leo linatoka Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 41 hadi aya ya 50. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yeyote atakaye wanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia, hatakosa thawabu yake. Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima kigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo umo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha ling'oe ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambapo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Neno la Bwana. Wazo letu kula leo, tunaalikwa kuwa chumvi ya kukoleza wengine. Chumvi ni kiungo muhimu sana katika chakula, na kama ulishawahi kula chakula kikiwa hakina chumvi, kiukweli utashuhudia wazi kuwa kinapoteza ladha. Ndiyo maana wengi wetu hupenda chumvi, ambacho ni kiungo muhimu kinacholeta ladha na kukoleza ladha ili chakula kiweze kuwa kizuri. Na ndivyo leo Yesu katika Injili anatukumbusha umuhimu wetu katika jamii, kwamba tunapaswa kukoleza ulimwengu kwa upendo, kwa kuwajali watu wanaoteseka, wagonjwa na wote wenye shida mbalimbali. Na Yesu anatuambia kama hatutafanya hayo yote, anatufananisha na chumvi isiyo na ladha, yaani chumvi isiyokoleza chakula, yaani chumvi ambayo inasababisha sisi kutokuwa na upendo na kuwa mfano bora kwa wenzetu kama chumvi nzuri ilivyo. Tunapaswa kukoleza ulimwengu kwa matendo yetu, kwa maisha yetu ya Ukristo, kwa kuwasaidia wengine waweze kuzitambua fadhila za Mkristo wa kweli. Basi tumuombe Mungu atujalie tuwe chumvi na mwanga kwa wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Alhamisi njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.